E bwana, kwenye pini lingine la kijanja kabisa tunaona mshikaji asubuhi akiwa anajigeuza bwana kitandani huku akiwa amelala na mademu wawili hivi. Huyu mshikaji anaitwa Folarin na aliokuwa anampigia simu ni dada yake anaitwa Mutunde. Mutunde, vipi? Nimeshakwambia sina hela. Kama vipi njoo huku na wewe ujaribu kujipambania uone mishe zilivyokuwa ngumu. Sikiliza, mi wala hata sikuombi pesa. Sasa mbona umenipigia asubuhi hivi? Sijakupigia asubuhi, sasa ni saa 6 mchana. Saa 6 mchana. Kwa hiyo unataka nini yani? Kwa hiyo nakuuliza hivi, wewe hauji kwenye mazishi? Mazishi? Mazishi gani hayo? Hebu niambie kwanza, kutakuwa na msosi huko? Lakini wewe si unamjua aliyofariki ni nani? Yaani mi bwana sielewi bwana. Hayo mambo ya misiba misiba mimi yananihusu nini sasa? Hivi wewe uko serious kweli unachokiongea? Sasa mimi nifanye nini kuhusiana na masuala ya marehemu? Mshikaji akajilaza kwenye paja la bibie. Utanifikishia salamu zangu huko bwana, waambie wafiwa wote pole sana. Hivi wewe unasema nini? Alafu mwisho wa siku tunaona mchizi akawa amekata simu. Baada pale bwana mshikaji akawanyanyua wale watu wake aliokuwa nao pale. Tunaona ile asubuhi wale mademu wakawa wanajiandaa kwa ajili ya kusepa zao bwana. Huyu mshikaji ni mshikaji mmoja ambaye ni mtu wa kujiachia sana, mitungi ndo vitu vyake na nini. Alafu ni DJ anafanya kazi kwenye klabu moja hivi ambayo ni kubwa sana hapo town. Baada ya pale bwana tunaona akawasindikiza wale mademu bwana, akawa anajikataa zake. Nje wamekutana na bi mkubwa ambaye ni mama mwenye nyumba bwana, akawatazama. Mchizi amerudi ndani bwana, akakuta mmoja wa wale mademu ameacha nguo yake ya ndani. Mchizi akaitazama, halafu akaamua kuichukua na kuipeleka. Ametoka vile vile na boxer yake, lakini time ambayo anafika nje anamkuta mama mwenye nyumba naye kumbe alikuwa tayari yuko nje pale. Mshikaji na boxer yake bwana, ile alipomuona yule mama mwenye nyumba design kama akaona so fulani hivi, shikamoo mama. Eh bwana kama ndo mara ya kwanza unanitazama, hakikisha una subscribe kwenye hii channel yako ya Palianda, na pia bonyeza alama ya kengele hapo ili kila ninapokuwa nadondosha tukio lolote unakuwa mtu wa kwanza kulipata. E bwana, hii ni familia moja. Basi tumeona mchizi Fola bwana akiwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda mzigoni kama kawaida, akawa anajaribu kupanga playlist yake ya kazi yake ya UDJ ili akienda kule akakiwasha kinoma noma. Akafungua drawer, afu mwisho wa siku akachukua pesa. Tunaona kuna picha fulani hivi ya dada mmoja mjamzito akaonekana kwenye ile drawer. Tema bwana anatoka nje bwana, akawa amekutana na mama mwenye nyumba, akamwambia nataka kuongea na wewe kidogo. Najua saizi unaelekea kazini. Jamaa akamwambia yes. Sikiliza mwanangu, hao marafiki zako wa kike ambao unawaleta hapa waambie kidogo wapunguze mafujo wanapokuja hapa. Nina mtoto mdogo hapa Esther. Hayo makelele anashindwa kabisa kulala. Hamna shida bi mkubwa, mimi nitawaambia. Okay, na leo watakuja tena? Hapana, kwa sababu mimi nitarudi kesho asubuhi. Oh, kama ni kesho asubuhi basi sawa bwana. Bana, kumbe mtu ambaye alikuwa amekata moto amefariki kwenye ule msiba ni ex ambaye alikuwa ni wa mchizi DJ. Yule bibi aliyofariki bwana alikuwa amezaa mtoto mmoja na Fola, na mtoto mmoja anaitwa Cecilia. Kwa hiyo dada yake Motunde bwana akaona sio issue, ngoja amlete kwa babake kwa sababu kule hawezi kuendelea kukaa mwenyewe mamake ikiwa tayari ameshafariki. Baada ya kugonga sana pale mlango bila kufunguliwa mlango, bwana tuna mama mwenye nyumba akawa ametoka. Akauliza mna shida yoyote ile? Akamwambia yes, tunamtafuta Fola, tuna shida naye. Tunaona bi mkubwa bwana akachungulia kidogo akaona gari lake lipo, akamwambia naona gari lake lipo hapa. Mwisho wa siku akawapatia viti, akamwambia kaeni hapo mumsubirie mpaka pale atakaporudi. Basi tunaona muda ukawa umeenda sana bwana. Tunamwona bi mkubwa akiwa ametoka zake hivi anamkuta Cecilia akiwa amekaa peke yake. Akamuuliza, da, muda umeenda sana, kumbe bado uko hapa? Je, anti yako yuko wapi? Hakuna sehemu fulani alitakiwa kwenda, hivyo nikamwambia tu aende akaendelea na majukumu mengine, mimi nitabaki hapa kumsubiria baba. Sawa, sasa unaonaje kama ukija kwangu at least ule chakula kidogo na kuangalia angalia TV wakati unamsubiria jamaa? Cecilia akasema sawa. Basi ile ghafla bwana wakasikia mlango unagongwa bwana. Bi mkubwa akanyanyuka kuangalia kuna nini yani. Wakawa wanasikia makelele tu bwana. Kumbe Fola bwana alikuwa ndani ndo anatoka. Bi mkubwa anamuuliza kumbe alikuwa ndani. Time ile ile bwana Cecilia akatoka, shikamoo baba. Tunaona mchizi akamkata jicho tu mwanae. Mwisho siku akamwambia mama, mimi nataka kutoka kwenda kazini lakini una mgeni hapa. Ah, mama huyo mgeni unaweza kukaa naye tu mpaka nitakaporudi. Hivi Fola, ngoja nikuulize kitu. Time ambayo wenzako walikuwa wanapewa aibu fulani hivi, wewe ulikuwa wapi? Au Mungu akukupa aibu kabisa? Wewe ni mtu ambaye umejikuta unaishi maisha ambayo huonagi aibu kabisa hata kidogo. Ilikuwaje kwako? Kwa sababu huoni aibu kabisa hata kwa kitu ambacho unakuwa unakutana nacho. Bi mkubwa mwisho wa siku baada ya kuwaka pale akajikataa zake. Cecilia akamwambia naweza kukusubiri ndani, mimi sio mtundu na wala sitaharibu kitu chochote, unaweza ukaenda ukirudi utanikuta. Mchizi akamwambia huyu anaongea nini huyu? Mchizi akaamua kumpeleka ndani bwana, mimi natoka hivyo na imani nitarudi baadaye, lakini humu hamna chakula wala nini yani. Mimi naamini kabisa wewe utakuwa huna njaa hapo ulipo. Sasa sikiza, mimi naondoka, nitarudi kesho. Kesho? Yes, sasa kinachokushangaza ni nini hapo? Sikiliza bwana, usinichanganye akili yangu. Wewe ulikuwa unataka kuja ndani. Sasa utaniacha hapa mimi mpaka kesho? Sasa ni vipi kama ningekuwa mwizi? Kwa hiyo wewe ni mwizi? Hapana. Sasa mbona unaniambia kuhusiana na masuala ya wizi? Sikiliza, wewe jiachie tu humu na kila kitu, mimi nitarudi kesho. Lakini kibaya ni kwamba hakuna chakula humu ndani. Mimi ni mtu ambaye napenda sana vitu vyangu. Unaweza kuangalia TV iwashe, lakini ukishindwa naomba uache, usiharibu kitu chochote kile. Baada ya pale mchizi akajikataa bwana. Sasa asubuhi kama imefika, sisi aliamua kulala pale pale kwenye kochi.
Sisi bwana akaamshwa na kelele za babake bwana, amekuja na mademu wawili kama kawaida yake, wamejiachia wanacheza tu, hawana taarifa yoyote ile. Mademu wanakata, mchizi yuko katikati bwana, anawabambia tu. Time ile ile pale akashtuka, ah, nilijisahau bwana, kumbe Cecilia huko hapa mwanangu. Wewe vipi, kwa nini umelala hapa? Wewe si ndio uliniacha hapa? Hebu nenda kalale ndani kule, unalala hapa ili iweje yani? Alafu humu ndani ni mambo ya wakubwa tu, ukisikia sauti zozote zile usije ukaanza kupiga makelele huko. Yaani humu ndani utulie tu, kila kitu kiko sawa. Mwisho siku tuna mchizi akawa anajikata zake kuelekea chumbani bwana. Mchizi anafika na kuta moja ya mama tayari limeshajiandaa bwana. Mchizi akagusa kidogo, afu mwisho siku kilichofuata mule ni kuruka debe tu. Tunamwona Cecilia akawa ameingia kwenye kile chumba ambacho babake amemwambia aende. Kuangalia kile chumba bwana, kimejaa vumbi kinoma bwana. Kwa hiyo Cecilia akaamua kuanza kukipanga panga vizuri nini. Cecilia akabeba uchafu ili aende kuutupa. Tena mambo anapita bwana, anakutana na moja ya dude la babake likiwa linapita limejazana kweli kweli yani. Cecilia bwana akamrudia bwana, akamwambia hivi, unajua mtu kama wewe haipendezi kuvaa kama hivyo ukiwa unatoka. Hebu nyamaza mjinga wewe. Mimi nakupa ushauri tu, ukitaka unaweza kuutumia, usipotaka basi. Hebu nyamaza huko wewe. Hebu nyamaza, akamshauri babako huko, nitakuzaba makofi. Tena mambo wanaendelea kujibizana bwana, tuna mchizi Fora bwana akaja kusikiliza nini ambacho kinaendelea pale. Wewe Cynthia, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Sikiliza, jina langu ni Cecilia. Mimi nilikuwa najaribu kumwelekeza jinsi gani anaweza kuvaa nguo nzuri. Tunaona mchizi bwana mpaka amepagawa, yani jina la mwanae amelisahau, anaita Cynthia baada ya Cecilia. Lakini wewe kwa nini unaongea sana? Kwa nini? We kandi wewe unavaa mavitu gani huko ambao mpaka saizi bado hujatoka? Hebu toka humo ndani bwana, ili muondoke mwelekee club huko. Akawaga mademu zake pale bwana, wale mademu wakawa wanachomoka zao. Time ambapo mchizi anageuka hivi bwana, anaangalia ndo anagundua kwamba nyumba nzima imepigwa usafi fulani hivi wa kufa mtu. Kila kitu kimepangiliwa vizuri kabisa. Ni mchizi akajaribu kugusa vumbi akakuta hakuna vumbi. Anamuuliza umefanya usafi? Lakini mimi na njaa baba, jiko liko kule. Lakini hamna kitu chochote ndani ambacho naweza kupika. Tunaona mshikaji akazama mfukoni akatoa kifungu cha pesa bwana na kumwekea hapo mtoto. Sisi bwana akaona hakuna ujanja, ikabidi tu azichukue zile pesa. Alafu baada ya kuzihesabu akaamua kutoka zake na kuelekea kwa mwenye nyumba. Akamwomba bwana amwelekeze sokoni ni wapi. Kabla hajamuelekeza tunaona pale pale mtoto mama mwenye nyumba anaitwa Esther bwana akawa ametokea pale. Bwana walipoonana bwana Esther pamoja na Cecilia kumbe wanajuana. Bi mkubwa bwana akafurahi akasema ni bora kama nyie watu wawili mnajuana. Tunaona bwana bi mkubwa akamwambia basi hebu mpeleke mwenzako sokoni hapo karibu hapo. Mwisho wa siku tunaona akawa wamejikataa wanaelekea sokoni. Bana baadaye tunamuona Sesi akiwa anapika bwana. Time ile ile pale Fola ametoka kazini amechoka kinoma noma, kichwa kinamuuma fulani hivi. Tunaona Sesi bwana akaje pale akamwangalia mshio wake, mwisho wa siku akampima joto, akamwambia baba, ngoja nikakutengenezee kahawa fulani hivi ambayo naamini kabisa itakusaidia kidogo kukuweka sawa. Sesi akatengeneza alafu akamletea pale. Tunaona mshio akiwa ameanza.